Kipindi kile ambacho mlikuwa mnapitia ile misimu mitatu minne mibaya, ilikuwa ni misimu ya aina gani kwako?
Ilikuwa ni msimu wa hali mbaya, msimu ambao ulinifanya niishi kwa stress sana, kwa sababu sikutegemea kuiona Simba kama ile. Niliona usajili mzuri, mwisho wa siku nikaona matokeo ni mabaya. Kwa hiyo nilihuzunika sana. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nilipitia ambacho sikupenda. Kwa mshabiki ambaye hajui mpira anaweza yaani kama kuhama alihama. Maana kwa sababu kwa hali nilikuwa najisikia mimi, nilikuwa najisikia vibaya sana.
Ulishawahi kupata conflict labda kwa sababu ya kazi ambayo unaifanya ya uchekeshaji, inatamani watu ambao wanashabikia Yanga, wanashabikia Simba, wanashabikia Azam waendelee kukusupport, lakini vile ambavyo wanakuona wengine ambao mbona Simba kindakindaki, nao wakawa kama wanakukataa kwenye kazi ambayo unaifanya?
Hapana kaka, mimi ndo nani niseme content creator pekee ambaye washabiki wananipenda wa Yanga na wa Simba. Ukiniangalia utani wangu wa Yanga na Simba sio utani ambao mtu unamkwaza yani mpaka kiasi kwamba ni aache kwa kunishabikia, kwa shabiki yangu akaacha kunishabikia. Hapana. Kwa hiyo kama ukiona mtu hivyo ujue kidogo yeye mwenyewe kisaikolojia kidogo ana nasi labda ana bipolar labda kasirika kasirika, lakini mtu mwenyewe kabisa anajua mambo ya mpira, anajua nini utani, hawezi kasirika kupitia content zangu za mpira, hawezi.
Hayuko sawa.
Ni content fulani ambazo Yanga akifungwa nafanya, Simba akifungwa nafanya, Yanga akishinda mechi ambayo ina uzito nafanya, Simba akishinda mechi nani nafanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye watu wengi wanafurahi kupitia content za Simba na Yanga wakati ni wapinzani.
Na mara kadhaa umekuwa ukienda kabisa uwanjani Nzala, naona mara chache sana ndo unakuwa uko hapa nyumbani unafanya, na mara nyingi ukiwa unaenda uwanjani, vitu gani ambavyo unakuwa upendi kabisa vikutokee kwa shabiki ambayo labda mfano siku hiyo umeenda Yanga ndo anacheza au siku umeenda Simba anacheza, Simba ikafungwa, kitu gani ambacho huwa kinakukata sana ukiwa pale uwanjani, ikiwa timu yako imefungwa?
Kwa pale waandishi tu kunioji basi waandishi. Kwa hiyo mashabiki hamna, sababu wote tunakuwa tumetoka kufungwa, kama kufungwa tumefungwa, kwa wote tunapeana tu pole kai, lakini waandishi ndio wachonganishi. Waandishi ndio wachonganishi.
Wanakusumbua sana?
Wao wachonganishi sana, maana muda mwingi na wakimbiaga wachonganishi.
Kwa hiyo Nzala hutaki kuchonganishwa.
Wachonganishi. Sasa mechi kama amefungwa, ama shida ya kufungwa unaona ni wapi? Shida ya kufungwa wapi tumefungwa? Shida ni kufungwa.
Shida ni kufungwa, unataka tuitatue shida tena.
Sasa shida ya nini wakati baada ya maswali mmoja kocha au unioji mimi. Kwa hiyo mimi ndo waga nawakimbia sana, wachonganishi sana.
Umekuwa karibu na viongozi wa Simba Zala. Mimi ni mtu ambaye anafuatilia sana peji zako zote. Umekuwa karibu sana pia na wachezaji wa Simba, hadi wachezaji wengine ambao sasa hivi hawapo. Wapo watu wanajiuliza, kuna mashabiki ambao pia ni comedy kama unavyofanya wewe lakini wanakosa ile nafasi ya kuingia deep kabisa kwenye timu kubwa kama hizi. Lakini Zala unakuta anaenda kwa upande ambao wachezaji wanabadilisha jezi, anasalimiana nao, muda mwingine unakaa nao, unapiga nao story. Hii chemistry ya wewe na hawa viongozi wa Simba na wachezaji pia ilikujaje?
Kitu cha kwanza ni kuishi tu vizuri na watu. Kitu cha pili tuseme ni jinsi ya namna wewe content zako na watu husika. Sababu content zangu watu yani na sasa za mpira kuhusiana pia na viongozi pia na wachezaji, yani wanapenda wengi.
Wengi wanapenda.
Kwa wanapenda. Kwa hiyo ile ikitokea tu hadi viongozi wenyewe anza njoo, njoo kesho uwanjani, njoo sehemu fulani, kesho uwanjani. Kwa hiyo ni yani viongozi sha appreciate kitu, maana muda mwingi unaniona sehemu tofauti tofauti ambazo wewe mwenyewe hukutegemea.
Unazungumzia sasa.
Kwa hiyo ndio hivyo, Simba imenipa nafasi kubwa sana,
Hapo hapo Zala, kwenye kupewa nafasi kubwa, imekupeleka kwa namna gani? Kwa sababu wapo watu wengi wanasema kile ambacho wamekupa thamani, hata wachezaji kukuheshimisha na nini, wewe unahisi kuna kitu gani kimeongezeka kwako?
kitu kikubwa sana. Kama hivyo mwenyewe ulivyosema, na kuona sehemu ambako mashabiki wengine hawafiki.
Hawafiki
Ukijua kwamba ni jambo kubwa ambalo mwenyewe umeshangazwa. Kwa hiyo ni vitu vingi sana, kwa sababu kuna mambo, unajua Simba ni timu kubwa.
kabisa, na ina mashabiki wengi sasa,
Kwa hiyo pale ambapo timu kubwa inakupa kipaumbele ni jambo kubwa na heri ambalo wewe mbele ya watu inakupa
heshima.
sema heshima fulani. Kwa hiyo Ni jambo kubwa, heshima pia ni jambo kubwa tu ambalo faida kwangu.
Tuweke sawa hii Nzala. Mara kadhaa watu walikuwa wakikuzungumza tofauti kidogo wewe na ndugu yako Mr. Mwanya, tukitoka kwenye masuala ya mpira huko nadhani tutamalizia, lakini baadaye tukawa tunaona kama kuna utani tu wa kawaida kibiashara na nini. Unajua hata Diamond na wasanii wenzake watu wanasema huenda biashara ndio inawaka wawe hivyo. Ni kweli wewe na Mr. Mwanya ni biashara tu, lakini simu zinaita sana, lakini tunataka tuijue hii, tuiweke sawa kabisa. Wewe na Mr. Mwanya hamjawahi kukaa kwa ajili ya kuzungumza issue ya kibiashara, kwa sababu bora tufanye kitu fulani ili tuweze kufanya mambo makubwa?
Mwanya alikuwaga rafiki yangu, alikuwaga rafiki yangu, lakini unajua kuna urafiki, kuna mambo mengi ambayo mtu ukiona huwezi ukamwambia.
Alikuwa
Sema mambo ambao mtu unajaribu hapa ni kumwambia namkatisha tamaa. Kwa hiyo baada ya urafiki kutoka kwa yale mambo unaona haeleweki, mambo kwenda tofauti, ndio maana ukaona sasa naanza kuongea mambo ambayo ya ukweli sasa. Kwa hiyo kuna ukweli sasa, yeye ndo ana panic sasa, yeye ndo anakuja juu. Kwa hiyo nadhani nasemaga ukweli, sio uongo.
Sasa Nzala, hapo hapo mwanzo, hata mara kadhaa hata mimi niliwahi kuwakuta uwanjani, mlienda pamoja wewe na Mwanya na mlikuwa mna hang sana pamoja. Sasa hizi unaniambia kwamba kuna vitu ambavyo wewe ulikuwa hutaki kuvisema vya ukweli, lakini ulivyoona kwamba kuna budi sasa ya kuvisema vitu vya ukweli, jamaa anakasirika. Ni vitu vya biashara au nje ya biashara?
Kwa kichwa kangu nasema hapo mwanzo alisema tukutana. Ile sio mwanzo, ile ilikuwa chapishana.
Pale mlikuwa mshapishana
Chapishana basi tu viongozi wa Taifa Stars, viongozi wa timu ya taifa walitukutanisha kwa sababu walihitaji tufike uwanjani. Kwa hiyo ndo jambo lilifanya tukutane.
pale.
Na sisi wengi walikuwa tunachukua video, lakini sio ile kishikaji wala nani, kawaida. Unajua ile nani kusalimiana, mradi mtu asijisikie vibaya, sio kama mitazamo watu wanaomkubali wakamchukulia, nani cheki alivyofanyiwa sio vizuri ni. Kwa hiyo ni hivyo kawaida, ni kawaida. Ni vile tu kwa appreciate wito, ni hivyo.
Na yeye mara nyingi akifanyiwa interview anasema kwamba hataki kabisa akuzungumzie wewe, hata jina lako hataki kabisa kulitaja.
Sasa tutajaje mtu ambaye amemzidi? Unaweza kanitaja.
Unahisi chuki imeanzia wapi? Ni kwenye mafanikio yako Nzala? Kwa sababu huenda yeye alikutangulia na aliamini kabisa utaendelea kuwa mdogo kwake.
Hapana, sio kuna mafanikio cha nini? Yule basi tu akiamkaga ameamua kumchukia mtu, anamchukia tu mtu. Yule basi.
Kwa hiyo ni original yake.
Sio kama mafanikio. Kwa hiyo tuseme kwa upande wa mafanikio tukiweka unafiki pembeni. Yeye ameanza game muda. Kuhusu mitandao anaijua sana. Ushauri nilikuwa namuombaga sana. Kwa hiyo ukisema mafanikio hapo ukitoa gari, mafanikio yamezidi kidogo, kwa sababu gari nayo siwezi kusema mafanikio, sababu gari sio la kununua, ni la kulipa polepole. Kwa sasa ni kama amemaliza ile mkopo wake. Kwa hiyo sisi magari ya gari naweka pembeni, kwa sababu jambo ambalo hata mimi naweza kalifanya.
Unaweza ukalifanya.
Kwa namna yake, sio kwa kununua moja kwa moja, kwa namna yake kulipa polepole. Na mimi siwezi kufanya hivyo kwa kulipa polepole kwa mawazo kama yeye. Kwa hiyo kwa namna nyingine ya kuwaza muda game, kujua vitu vingi, kwapo ndo amenipita mafanikio hayo.
Bongo Trendy TV.